Basi Watanzania popote pale mlipo duniani, na hasa wale walio nje ya Tanzania na hata waliokuwa ndani ambao wako nje ya jiji la Dar es Salaam, hata walio Dar es Salaam ambao hawana muda wa kuja kutembelea ili eneo la Ubungo interchange, basi naletea habari mpya ambazo nilitanguliza juzi katika clip ya mwisho. Sasa basi ni kamili kwamba hapa nilipo niko ninapanda lile daraja la juu kabisa, yani interchange ya Ubungo ile ambayo ni mpya, imefunguliwa leo jioni. Sasa hivi ni majira saa 10 jioni hapa Dar es Salaam Tanzania, na daraja imefunguliwa kama saa 7 hivi. Kwa hiyo inaweza nikahesabu ni moja ya watu wachache ambao wamefanikiwa au wameweza kupanda daraja la juu kabisa la hii interchange ya Ubungo. Basi kwa namna ya pekee nitawaletea mandhari ya jiji letu la Dar es Salaam, hasa ile eneo la Ubungo interchange. Basi angalia hapa, kule ni kuelekea mjini, kuelekea Posta, kuelekea Manzese. Na basi hii ndio daraja lenyewe tulikuwa tukilisubiri kwa hamu, na hapa naelekea kwenye piki ya ili daraja limefunguliwa leo hii masaa mawili takriban yaliyopita. Basi nilipata taarifa kwa kuchelewa kidogo, lakini basi na mimi nimekuwa ni moja kati ya waliokuwa wa kwanza kupita katika daraja hili la interchange ya Ubungo. Basi kumbe tunashuka hapa, tumeshafika piki na tunaanza kushuka kuelekea external, yani kwa njia ya kwenda Ubungo. Basi hapa tumeshuka na basi ndio kazi yenyewe ya daraja. Lakini sijaridhika, nitarudia tena, ninaenda kufanya U-turn na nitarudi ili tulipite tena kwa kurudi. Basi hapa niko tena katika U-turn na ninaanza kulipanda tena kwa namna nyingine ili daraja. Sasa ninatokea Ubungo external naelekea Makumbusho, naelekea Mwenge. Basi kama mnavyoona hii barabara ninaanza kuipanda tena kwa furaha kubwa. Tulikuwa tukisubiri kwa hamu kubwa, kumbe leo tarehe 29 limefunguliwa rasmi daraja tarehe 29, tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo mwezi wa 10 tumeingia kwa kishindo Tanzania. Unaona, haya ni matokeo ya kazi nzito za hawa mainjinia walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya ujenzi wa hili daraja. Basi leo limekamilika. Hapa ndio top. Unaona kuna Watanzania mbalimbali wamesimama wakipiga picha mbalimbali kama mnavyoona katika hii video. Hapa naanza kushuka upande wa pili wa daraja hili la juu kabisa la interchange ya Ubungo. Basi kumbe na nyinyi popote pale ambako mpo mmeweza kulifikia na kuliona daraja hili. Lakini basi pia nitawaleteni kitu kimoja kizuri pia kwa namna pekee pia nitapita daraja la katikati ambalo linatoka mjini, yani linatoka Kariakoo kuelekea Mbezi au Kimara. Basi lakini kabla sijawapeleka huko nitaonesha pia hii miundombinu. Ingawa daraja zote sasa zinatumika, lakini bado kuna ujenzi wa miundombinu ambao unaendelea mahali hapa. Unagundua bado hizi taa hazijakamilishwa, zile pavement hazijatengenezwa zote. Basi nitageuka hapa na kuonesha kazi zinazoendelea za marekebisho. Hata hivi bado viashiria vya kazi havijatolewa bado, kwa sababu kazi bado ni pevu na wanaendelea usiku na mchana kurekebisha ili waweze kutengeneza. Na mafundi hao wanaendelea kurekebisha kwa kazi pavement na ili kufanya hapa mahali pazidi kupendeza. Basi unaona bado kuna mchanga, bado kuna mawe, kuna vile vitofali vya kujengea, bado ujenzi unaendelea. Hata hivyo leo tarehe 30 mwezi wa 9, yani kabla mwezi Oktoba, tumefungua rasmi ili daraja kwamba magari yanaweza kapita. Of course hajapita rais ili aweze kulizindua, lakini bahati nzuri Wametumia busara kuruhusu Watanzania wapite ambao wana haraka zao, wana shughuli zao. Bila shaka sasa hivi Ubungo imekamilika, hakutakuwa tena zile foleni za mtu kuamka saa 9 usiku kule Kibamba ili awahi foleni ya Ubungo. Sasa hivi hakuna tena foleni bila shaka. Tumeona hapa basi tunaelekea ili nipate kupita ile daraja la kati. Basi nitaenda kufanya U-turn kule mbele ili niweze kuingia katika daraja la kati na nyinyi muweze kujionea. Hapa ni stendi ya Ubungo Terminal ya mwendokasi. Kwa hiyo nitapitiliza hii, nitaenda mpaka hapo mbele kuna sehemu ya kutani about, nitarudi na nitaonesha daraja la kati. Inapendeza. Rudi nyumbani Tanzania kumenoga. Basi na hii ndio ninarudi sasa, ninaonesha hii barabara. Niko barabara ya Morogoro Road na inaitwa, yani barabara ya Morogoro, na ninarudi kuelekea Ubungo, kuelekea Ubungo Maji, kuelekea Kimara. Basi ndio barabara. Lakini basi hapa nitapita katika hii daraja la kati ambalo linaelekea huko Mbezi Mwisho. Basi nikipita daraja la kati, maana ile daraja ambalo nimeshawaonyesheni hapo juu litakuwa kwa juu yangu, na mtaweza kuona pia hata magari, hata kwa mbali mnaweza mkaona magari yanapita kwenye daraja la juu kabisa ambako pia nimewapitisheni. Lengo ni kufanya Watanzania wenzangu muweze kuona mambo yanayotendeka katika nchi yetu. Najua nilikuwa nje ya Tanzania pia, kuna wakati nilitamani kuona, lakini hapakuwa na mtu ambaye angeweza kuonesha hivi vitu vizuri ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Basi mimi najitolea bure kabisa kuwaleteni. Unaona mabasi, magari makubwa, malori yanapita kule juu, ni daraja limeshafunguliwa. Basi na jioni nzuri tulivu, na mnaweza mkaona kuna jua linawaka kwa mbali la kuzima, jua la jioni, jua la mwisho wa siku. Basi kuwekwa kwa jua, yani sunset. Basi hapa nimeshapanda na ninashuka, ninaelekea Ubungo Maji, ni kituo cha daladala cha Ubungo Maji cha mwendo kasi, na mbele yangu pia tunaelekea Kibo. Basi kumbe hizi nyingine zote nishatolea katika video zilizotangulia. Ndugu, usisahau kusubscribe na kulike ukipenda hii video, kwa sababu ukiweka alarm pia nitakuletea vitu vingine vizuri hivi karibuni. Ninawaahidi tutakuwa pamoja na tutaona mambo mengi. Basi subscribe, ukisubscribe pia unanipa moyo na mimi napata tumaini la kuwaletea mambo mengine mazuri, mambo mseto ndani ya Tanzania. Basi asanteni, tuko pamoja. Ninawapa background ya hii barabara. Ukiangalia kwa mbali utaona ile daraja linavyopendeza. Basi siko mchoyo, nawe pia usiwe mchoyo, mshirikishe Mtanzania mwingine ambaye yuko nje ya Tanzania, ambaye angependa kujua Tanzania kinaendelea nini. Mjulishe tu, mwambie angalia hii kitu kimetoka Tanzania na ni kwa ajili ya Watanzania. Usiwe mchoyo, share, onesha, haina shida. Ni kazi ambayo nimeifanya mimi mwenyewe. Naitwa Heradius Mbeyela, yani Herie16M. Ukinipata katika YouTube, subscribe na nitaletea mambo mengine mazuri. Basi tu niwashukuru, jioni njema na Mungu awabariki wote. Asanteni. Hii ni Tanzania, Tanzania ambayo imenoga. Ni wajibu wetu kujua kinachoendelea katika nchi yetu. Mimi sio mwanahabari, lakini ninawajuza. Asanteni.